Firdaus. Firdaus mheshimiwa. Unasikia mheshimiwa naye hujui nafikiri. Firdaus. Firdaus bwana. Nataka kwenda kwenye Firdaus. Firdaus utaipataje kama sijakupa wewe maji? Firdaus nitaipataje kama sijampa yule maji? Mimi nataka kwenda kwenye daraja hilo. Naomba Mwenyezi Mungu anipeleke, lakini nitakwenda kwa kupitia njia hii.
Amin.
Nitapambana usiku na mchana tuweze kuleta huduma ya maji. Hatutaweza kwenda hivi jamani. Mimi nimekuja bahati mbaya sana, nasikitika. Kama ningalikuja zamani ningalikusha hili tatizo. Lakini pia sijachelewa. Mwenyezi Mungu ndo amesema nifike leo. Kweli si kweli jamani? Sasa naomba mtuamini. Naomba muamini serikali yenu kwamba tatizo la maji hapa linaisha. Mimi nitaweka pesa tayari. Tarehe 10 na 24 nyinyi mnamalizana naye. Natoa hela kwa ajili ya kufanya kazi ya ujenzi. Mgao wa pesa tutakaopata sasa hivi nitatenga milioni 250 tayari kwa ajili ya kununua bomba. Tunapeleka kiwandani, tunatoa kitu tunasema advance payment, malipo ya kwanza. Bomba zinatengenezwa, zinaletwa hapa, tunaanza kutafuta vijana wanachimba. Kazi iliyo hapa ni kuchimba. Kujenga tengi sio jambo kubwa. Yule alikuwa hatoe mafundi kutoka wapi? Ni mafundi wa hapa hapa tu analeta. Tena anagaia pesa ndogo zaidi na kuwaonea.
Kweli.
Nimejifunza ni kweli. Unampa mkandarasi pesa ya kuchimba mtaro 2500, anamchukua kijana anampa shilingi 800. Angalau angalimpa 1500 inaingia akilini, lakini 800. Hatuwezi kwenda hivi. Tuogope Mungu. Ndugu zangu, mimi nimekuja kuambia kwamba navunja mkataba na mwezi huu naweka milioni 250 kwa kuanzia. Na mradi huu nikianza mwezi huu, kunako mwezi wa 5 hii biashara tunamaliza. Na tumefanya maeneo mengi. Sasa wananchi wameanza kuona matunda. Nyote mmeona kwenye TV jamani, kweli si kweli? Tunapita, tunasema, tunapeleka hela, kazi inafanyika. Kwa vile ninaomba mtuelewe na mtuamini, tatizo la maji litafika mwisho.
Inshallah.
Mheshimiwa Mbunge, tuendelee kusimamia jambo hili. Nibane kama ulivyokuwa unanibana, 250 zitoe, alafu tuendelee kusimamia.
Asante sana. Asante sana.
Mimi nimemwamini, naamini hatoangusha. Naambia hapa ndio kijijini kwao. Amezaliwa hapa.
Kata hii.
Kata yako, eh? Kata hii. Haya, kata hii vipi?
Lakini ni kilomita chache sana kufika nyumbani.
Kilomita chache. Kwa vile hiyo nafikiri tutaifanya vizuri na tunaamini kwamba tutafanikiwa. Ndugu zangu, mimi nimekuja tu kuhakikishia kwamba tatizo la maji linafika mwisho. Naendelea kuwaomba mtuamini. Hamujawahi kuniona mimi kuja hapa na kusema maneno haya.
Bado.
Na nikiwaahidi siwaahidi nyinyi, namwahidi Mwenyezi Mungu. Naomba mniamini, naomba na mimi Mwenyezi Mungu anipe hekima na busara na uwezo niweze kutatua tatizo la maji ili na mimi niingie ile pepo iliyo kwenye daraja la juu. Naomba naishie hapa na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kila la heri, asanteni sana.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.